Kwa jina naitwa Joseph Mchapeni. Mpinzani wangu ni Imam Mgogo. Oya Imam Mgogo, unajua kabisa mimi sina ufagio, mimi nakufagia mwanangu. Oya jiandae ndani ya tarehe 22 na kupiga kipigo kibaya hadi utakimbia kwenu, utapasau kwenu. Mimi sina ufagio, mimi nakufagia. Nakwambia kabisa umeakanya. Tarehe 22 wa Tanzania yani wajipange kwa sababu mimi napiga knockout. Nimemsikia maneno yake. Kwa sasa mimi ndo nataka nimuonyeshe ndani ya tarehe 22 jinsi nitakavyomfanya. Wiki nzima atashindia uji. Watanzania mimi nawaambia waje kwa wingi, watupe support, waje kuona mchezo mzuri. Imam Mgogo nitampiga knockout, Tanzania nzima watastaajabu ya Musa. Na ahidi knockout, yani hiyo knockout hiyo ni lazima. Ani sheria hii. Raundi ya pili nimemaliza mchezo. Ya kwanza lazima aende chini, ya pili namaliza mchezo.
Oae, kwa jina naitwa Emmanuel Mgogo, AK Mgogo. Oae Mchapeni, sura ya upole, ngumi za moto, umeyakanyaga mdogo wangu. Umeyakanyaga. Oa, umeyakanyaga. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema. Cha kwanza nimejiandaa vizuri, nipo na wadau wangu hapa, unaona. Kwa hiyo Mchapeni, kama umepita kwingine hapa huwezi ukapita. Ushaelewa? Hapa huwezi ukapita. Mdogo wangu, safari lazima uvalizwe gaoni, tutakuvalisha gaoni. Yule mimi nacheza raundi 8, nachezea naye raundi 8, ila mimi Mchapeni na kuhakikishia wewe, yani andaa vampers. Andaa vampers. Yani raundi ya 4 ukitoboa basi mimi nakuachia.
Hapo mbali.
Mimi lile ndo daraja la kupandia. Kwanza yule kakutana na vibonde, ushaelewa? Hapa anakuja kukutana na mgogo. Yani maana yake gogo. Ushaelewa? Mbegu ya kigogo. Yani anakutana na mbegu ya kigogo. Yani kama katoboa kwingine, yani hapa kuna kuja na ngumi mnaso, yani hapa anakuja kunasa.
Kwanza ana sura ya mama yake yule. Sura ya mama yake yule.
Na hakikisha wadau zangu Dodoma, Morogoro na nje na Tanzania kwa ujumla, Mchapeni safari umeyakanyaga. Umeyakanyaga. Yani umepita sehemu nyingine, hapa huwezi ukapita mdogo wangu. Mimi safari nakuja kukuvalisha sketi mdogo wangu.
Ali YK Waifoza kutokea hapa SUA. Huyu kijana wetu tunamjua vizuri, Joseph Mchapeni. Huyo mtu anajiita Ima Mgogo, kazi yake kuiba nini? Ng'ombe akauze. Umeshanielewa? Sasa mtoto anafanya mazoezi, umeona kwanza alivyoshiba, kakata mwili umejaa. Kwa hiyo mtoto raundi ya pili tu anakanyagwa, yani maisha yanaendelea mengine. Huyo Mgogo tunamtaka hata sasa hivi kama anaweza aje akanyaga hapa SUA getini, mdogo yupo. Umeshanielewa? Yaani tunachokiongea ni dakika 2 anakaa yani. Dakika 22 hiyo, tarehe 22 yenyewe hiyo. Hiyo yani kama hiyo tunaona kama tunachelewa, umeshanielewa? Kwa hiyo kama sasa hivi anakuja, anakanyagwa, anaondoka, maisha yanaendelea mengine. Yaani mimi najiamini kwa sababu mdogo kila siku anakimbia na lingi, anapandisha milimani, umeshaona mazoezi, mtoto anapiga matizi, si unaona mwenyewe kama alivyokata. Yaani kidali kimefanyaje? Kimekata. Kwa hiyo namwamini 99%. Mwambie huyo Imam Mgogo kakanyaga kwa mdogo Mchapeni. Muda wote na saa yote, kama anajiona yuko fresh, aje hapa SUA getini akanyagwe. Dakika 2 anakaa, analala kabisa. Na ulivyosema mdogo wetu kwamba atashindia uji, mimi nasema atashindia uji miezi 3, sio wiki 2.
Naitwa Kevo 145 hapa. Over. Oya, Mchapeni. Ani anaitwa Mchapeni, mamake ndo kampa hilo jina Mchapeni au? Si tunamchapa kweli, akamwambia mama yake. Yaani huyo mrembo kwanza. Huyo mrembo kwanza abadilishe jina, sio anakuja kwa wanaume anajiita jina yeye Mchapeni. Simama huyo anajiita yeye Mchapeni. Tusumbui huyo mpika mapilau da huyo. Sisi tunamwandaifia. Hapo si wanaume tumekaa nganga tunamsubiria huyo mtoto. Kayakanyaga. Yaani si hapa kwanza tunamfananisha na wanawake wote. Yaani hana level kutushinda si hapa bwana mjomba. Unasemaje? Alafu huyo si kwetu mchumba tu. Yaani si huyo si kwetu kila siku tunampiga mabusu. Alafu mwambie kwanza. Mwambie kayakanyaga. Kwanza huyu jamaa akasema raundi ya 4, huyo raundi ya kwanza tu kayakanyaga. Anapigwa ngumi moja. Anapigwa ngumi moja kama akapigwa ngumi 100. Na akipigwa ngumi 100 zote sehemu moja mpaka elezo wanaume ni kina nani. Oya Mchapeni. Oya sikia kwanza ninavyokupa kodi zangu mtoto wa mama. We mzuri. Alafu wewe una sura nyepesa wa mjomba. Alafu wewe mzuri tu. Au sio bwana mjomba? Chula tu. Si kwetu si wewe, wewe chula tu.
Kama kawaida blaza.
Bwana, tuanze na majina yako sasa.
Kwa majina anaitwa Kifo MC MC Kifo.
Kifo.
Kifo MC MC Kifo.
Bwana Mchapeni anapanda ulingoni tarehe 22 hapo, una lipi la kusema?
Yaani sina matatizo kwa sababu Mchapeni atikisiki, yupo imara kama mlima Sayuni. Shanielewa blaza. Yaani huyu ni zaidi ya simba wa vita.
Na maana anapofika sehemu fulani kama ile ya kuonyesha mambo yake aweze kuleta masayara mzee.
Mgogo akasema anamjua vizuri alafu asumbui, yani atamchezea chezea, atampiga anapotaka yeye.
Mgogo anapigwa na shoka, yani gogo dawa yake shoka. Sisi hatuna ufagio, timu Mchapeni, kaba kaba ulimwengu wa biashara, hatuna ufagio mzee.
Waambie na Tanzania kwamba wadhihirishie hapo.
Yaani Watanzania na wazilishia hivi, kaba kaba ulimwengu wa biashara, Joseph Mchapeni lazima anakwenda kuchukua ushindi. Joseph Mchapeni haki yake mpeni.
Jina langu mimi naitwa Doto Ngulinga. Ni mkazi wa Pasua. Yaani kuhusu sisi tuko tayari kwa muda wowote ule na tumejipanga fresh kwa ajili ya mapambano, kwa sababu sisi tunachokijua ni mapambano tu. Yaani sisi ni mapambano, hamna kitu kingine tunachokijua ni zaidi ya mapambano. Hatuwezi kumwangalia sana kwa sababu tumeshakutana na visiki vizito tukavingoa. Sasa Mgogo hatuwezi kumzungumzia sana Mgogo kwa sababu Mgogo yani sasa mtu unaenda unacheza ndondo, tu ni mchezaji wa ndondo. Sisi tuna wachezaji wa kimataifa huku. Hatuwezi kuzungumzia wachezaji wa ndondo. Kwa hiyo yani dakika ya kwanza, yani ile raundi ya kwanza kabla haijaisha tayari itakuwa majibu mshayapata. Mfalme nani? Mfalme labda Afande Sele tunamjua sisi.
Naitwa Ahmed aka Marekani, mtu wa kazi, si unajua. Mimi najua kwanza mwanangu anakubali kazi yake, si unajua mtu mbaya hajai kuniangusha, mtu wa mawe, si unajua kabakaba ulimwengu wa biashara, mtu mbaya championi. Hakuna ufalme huu kashakimbia jenti, washakimbia watu kibao. Afu kama huyo kakanyaga, mwache akanyage hapo tupo, mwambie hivi filimba ulembe wakulu oza, tunamkanyaga na hadi kwao.
Mpiga chupa, ukizubana kupiga chupa imekuua. Sisi hatujali kuna hata leo aje Mchapeni, tunapiga ngumi mnaso. Umeelewa? Ukipigwa imenasa umeenda chini. Sisi hatupapasi, tunapiga ngumi. Umeona hizi? Hebu kana piga hapo kidogo. Piga kidogo. Umeona? Mimi kama master, umeelewa? Mchapeni anakaa sua, umeelewa? Mchapeni anakaa sua. Wasua wanavaa vieleni, sisi tunapiga ngumi. Tunapiga ngumi, umeelewa? Ngumi mnaso. Yeye mpiga pilau da.
Tunakwambia Mchapeni wewe mtoto wa mama, twafusua hamna wauni hamna nini. Umejikanyaga umeingia Chamwino mtoto Mchapeni. Mama yako atakubadilisha jina mwanangu. Tunakwambia mwanangu. Sasa huyu Mchapeni sisi tutamuita, tumuiteni jamani au kainuka.
Bonde.
Wewe tunakuita Zawadi mwanangu, jamaa kanipa jina tunakuita Zawadi. Wewe Mchapeni wewe ni Zawadi mwanangu wewe. Wewe ni Zawadi mwanangu. Watoto wa Sua sisi tunajua ni vieleni mwanangu.
Oa wanangu wa Chamwino, wanangu wa Chamwino. Oa mimi naitwa Sefu na mjomba Sefu ndo jina maarufu. Sisi akitembea sisi tunatembeza. Alipokaa tumemkalisha. Umeona mjomba? Yes, mchapeni. Sisi hatumchapi. Sisi tunamfuta machozi. Kashachapwa ndo analia sasa. Kashachapwa ndo analia sasa. Mjomba, huyu mjezi tunamkubali sisi.
Raundi ya ngapi mnamaliza?
Raundi ya ngapi? Huyu kasema ya 4, lakini hivi ya kwanza ya tupu hiyo.
Hapa anaitwa Musa Agasta. Yaani Mchapeni leo ananyoka. Yaani lazima anyoke mwaka huu. Yaani tunampiga 3 KO. Yaani yule pale kwanza mtoto wa mama yani. Yaani yule mzuri tu kama mama yake. Yaani yule asumbui, mpika mapilau tu kama mama yetu anatupika mapilau pale.
Mchapeni kayakanyaga, yani kaingia nchi ambayo haiwezekani. Sawa, eh? Kaingia CH, oya, wewe si mtoto wa Sua, wewe si mtoto wa Sua. Sasa Sua huko kote kuna wamama. Hey, wote wasoma chuo, ngoma zuri wapi? Ngoma juu wapi? Wewe Chamwino mmeakanyaga, huyo Mchapeni mwambieni. Mchapeni Chamwino kayakanyaga.
Naitwa Ramadhani Abdu Akida, kwa jina la michezo Mwamba Kifua. Sio kwa sababu anapambana Mchapeni, tunaenda kumpiga. Yaani nenda kumpiga. Raundi ya pili kama ongea Mchapeni, tulivyomtrain Mchapeni. Kwa kweli mashabiki wengi wa Morogoro au Tanzania nzima wakae kwenye waangalie Azam, waangalie tena mapema, wahi kuangalia Azam mapema. Kwa watu ambao wa mikoani Ifakara, wapi wapi Tuliani huko, wahi kuangalia Azam. Wasije wakashangaa Mchapeni anacheza kumbe kishamaliza pambano muda mrefu tu. Unajua maneno siku zote kuna mtu aliongea kama vile Khadija Kopa, mnadhani mnamkumbuka nyinyi mnamjua. Huyo baba mdogo aliongea sana, mwisho wa siku anagaragara chini na mwalimu wake wanakimbia wao wenyewe. Kwa sababu mazungumzo wale kuongea ni jadi yao. Si kazi yetu vitendo tu. Na tuili vijana kuna kupiga watu. Sio huyo tu, kuna mwingine tu Amazing anacheza na Baburuda, naye anamnyuka pia vile vile. Vijana wangu napananisha mimi siku zote kwa moto yani. Sina kijana fake yani. Wote moto. Mimi nahakikishia kujitokeza kwa wingi Tanzanite, waje mashabiki wetu wote wa Mandela Gym na watu wa Sua, nadhani tumekuja kwao na kijana kutoka kwao na watu wa Kichangani wajitokeze kwa wingi zaidi kuja kuangalia vijana wao. KO, sio basi ni KO. Sio wazee wa KO.
Francis Simoni Sentimali, jina maarufu Jomo Kenyatta, mwenyekiti wa mtaa Tupendane kata ya Chamwino. Na vile vile kwa nafasi yangu na kwa sababu natambua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna Wizara ya Michezo. Najua kwenye mtaa wangu kuna bondia anaitwa Emmanuel Mgogo. Ndugu Emmanuel Mgogo, natumaini tarehe 22 utatuwakilisha sisi mtaa Tupendane na Chamwino nzima kwenda kupambana na bondia mwenzako anaitwa Mchapeni. Mimi cha kwanza nazungumza kwamba michezo ya ngumi ni michezo kama michezo mingine, kama ilivyo mpira, na sasa hivi ushabiki umeanza kuja kwa kasi sana. Lakini kwa sababu unaenda kupigana na Mchapeni, mara nyingi mtoto mdogo ndio unamchapa kwa kutumia fimbo, ila wewe nenda kampige, kwa sababu bondia uchapi, ila unapiga. Wewe unajisikiaje? Piga makofi kidogo. Lakini kingine ubondia ni michezo. Sasa mimi sitegemei kwamba mwenzako kampige kichogoni au kampige chini ya kiuno. Ni sawa sawa mchezaji mpira akamvunja mwenzake mguu, hawezi akaendelea na mpira, au sio? Sehemu za kupiga usoni, kifuani, mabegani, ikibidi hata kwenye jicho, au sio? Piga hata kwenye pua. Lakini kwa sababu michezo wa ngumi sisi tunauthamini sana, ni ajira vile vile. Mimi nakuombea Mwenyezi Mungu akubarikie, ukapambane vizuri sana. Utangulize Mwenyezi Mungu, lakini kipindi hiko cha kuamkia pambano, mwambie hata mke wako leo tulale mzungu wa nne nipate nguvu ya kwenda kupigana. Piga makofi kidogo.